Matumaini yangu ni kuwa msikilizaji haujambo, nikukaribishe katika SimuliziClub. Tunaendelea na simulizi hii ya Pindua Meza. Leo tuko sehemu ya 6. Lakini tunapatikana kule Facebook kwa jina la SimuliziClub. Ni vizuri basi ukalike page yetu, lakini pia kuachia maoni yako ama ushauri kutokana na vitu ambavyo tunakuwa tumeviweka pale. Halikadhalika pia tunapatikana Instagram, pia unaweza kutufollow huko, na hapa YouTube tunapatikana kwa jina la SimuliziClub. Hivyo basi unapata kuelimika, kuburudika na kuhabarika kutokana tu na visa na mikasa ambavyo tunakuwa tumekusogezea hapa kwa njia ya sauti hapa YouTube, lakini kule Facebook tunakusogezea pia kwa njia ya maandishi. Na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi SimuliziClub kwa nambari za simu 0743 217523. Karibu sana msikilizaji, lakini kumbuka kuwa ni sehemu ya 6 Pindua Meza, simulizi yake mwandishi huyu Atuganile Mwakalile anayepatikana kwa nambari za simu 0714443433. Ninayekusimulia ni mimi Sumai Salum. Baada ya Rebeka kuwa amesimama pale na kuona gari ya mume wake ikiwa nje ya nyumba ya kwa Irene, kwa kweli Rebeka alijikuta akijawa na jazba mno, na alielekea haraka haraka, na hapo akamuona Irene akitoka ndani kwao akiwa ameambatana na John. Hapo ndipo alipofumukwa na hasira zaidi, akamsogelea kwa jazba, ila kabla hajasema lolote wala kufanya chochote, tayari John alishamuona na kumshika mkono kwa haraka na kwenda kumuingiza kwenye gari yake. Kisha John akaondoa gari hapo nyumbani kwa kina Irene. Hiki kitendo ndio kilizidi kumkera Rebeka hadi alijikuta akianza kulia. Basi John alikuwa akiendesha gari huku akimuuliza, "Sasa unalia nini Rebeka? Hivi kweli ni swala la kuniuliza hilo John? Hujarudi nyumbani jana, alafu leo nakukuta kwa rafiki yangu. Sasa ndio cha kukuuliza hicho? Unatakiwa utulie ili usikie maelezo yangu, sio muda wote tu kuhisi vibaya. Hilo ndio tatizo lenu wanawake. Da, Mungu awasaidie sana." Rebeka alikuwa ameinama tu kwenye gari, kwani maneno haya ya mume wake yalikuwa yakimnyima raha kabisa. John na Rebeka, msikilizaji, walifika nyumbani ambapo Rebeka alikuwa akisubiria kwa hamu kupata maelezo kutoka kwa John kuhusu kumkuta na Irene. Ila John akamwambia, "Sasa mke wangu Rebeka, ndio nimerudi nyumbani. Naenda kuoga kwanza, alafu niandalie chakula nije kula." Rebeka alimwangalia na kumuuliza, "Chakula gani? Kabla hujanipa majibu ya kuhusu wewe na huyo Irene." Rebeka, kwani hujafunzwa kwenu? Hujafunzwa kumlea mwanamume wewe? Naanzaje kukupa majibu wakati bado hujanipokea vyema? Niandalie chakula nile, ninaenda kuoga kwanza. Kisha John akainuka na kwenda chumbani. Rebeka alitikisa kichwa kusikitika na kusema mwenyewe, huyu mwanamume ana wazimu sana jamani. Yaani mimi napata wapi nguvu ya kuandaa chakula baada ya haya yote? Huyu mwanamume mwewe, eh? Siwezi kuandaa chakula na sidhani kama naweza kuandaa kitu chochote hadi anipe majibu ya kueleweka. Rebeka alikaa kwenye kochi huku akiwa amefura kwa hasira. Msikilizaji, kwa upande wa Irene alirudi ndani kwao na kukaa na mama yake, kisha akaanza kuongea naye. Mama, kimenuka huwezi amini. Ni Rebeka kanikuta nje na mume wake, ila mumewe kamchukua na kuondoka naye. Sasa wewe una wasiwasi gani? Mama, yule John ni mume wa mtu yule mama, ujue. Sasa ni mume wa mtu, ila ulitaka nini? Ila ulitaka mimi nifanye nini? Mwanangu wa kike na umelala nje ya nyumbani kwangu, ulitaka nifanyeje? Ndio maana nikakwambia uje na huyo mwanamume aliyesababisha ulale huko nje ya nyumbani kwangu. Kosa langu ni nini? Hebu acha kujilaumu kwa ujinga. Ila mkewe ni rafiki yangu mama. Kwani hakujua kama mkewe ni rafiki yako? Hebu acha ujinga Irene. Siwezi kukubalia mwanamume wa kuchezea maisha ya mwanangu, tena mtoto wangu wa kike, siwezi kukubali kabisa. Ila mama, ni mume wa rafiki yangu. Sitaki kutambua hilo Irene. Sitaki kutambua hilo. Sitaki kutambua hilo Irene. Ila ninachojua ni kuwa usiku wa jana ulikuwa naye basi. Nimemaliza hivyo. Basi Irene akanyanyuka kwenda chumbani kwake huku akijisemea mwenyewe, yaani mimi jamani, da, sijui hata itakuwaje. Alienda kukaa tu kitandani huku akitafakari yanayoendelea.
John alirudi sebuleni na kumkuta Rebeka amekaa tu, akamuuliza, sasa chakula kiko wapi? Mbona hujakiandaa? Napata wapi nguvu ya kuandaa chakula wakati nimekukuta nyumbani kwa rafiki yangu? Kwa hiyo ukinikuta nyumbani kwa rafiki yako ndo nini? Niambie kwanza, ni kwa nini ulikuwepo nyumbani kwa kina Aileen? Rebeka, una kiburi eh? Mimi ni kiburi zaidi yako. Haya, sikuamini, kwani nafanya nini kwa kina Aileen? Alafu tuone utachukua hatua gani. Rebeka akaema kwanza huku akitikisa kichwa chake kwa kusikitika na kumwambia John, kwani mume wangu umepatwa na kitu gani jamani? Kwa nini umekuwa na majibu mabaya na ajabu kiasi hiko? Unashindwa nini kunieleza ulichokuwa ukikifanya na Aileen? Sina maelezo. Naenda kula maana naona huna haja ya kupika. Alafu John akatoka na kuondoka zake. Kwa kweli Rebeka alichukia sana na kisha akaamua kumpigia simu Aileen, ambapo baada ya muda kidogo tu simu ilipokelewa. Haya wewe Aileen, kwa nini nimekuta na mme wangu? Hebu tulia kwanza Rebeka, haya mambo yanaongeleka. Yanaongeleka? Kuongeleka nini? Ha? Nahitaji majibu. Ulikuwa unafanya nini na mume wangu? Simu ikakatika na kumfanya Rebeka achukie sana, maana ni wazi kuwa Aileen alimkatia ile simu. Rebeka alikuwa na hasira sana na alikaa chumbani akiwa na hasira na mwishowe akajilaza huku akiwa amechukia sana. Mume wa Rebeka alirudi nyumbani na kumwamsha Rebeka, ambapo Rebeka aliamka na hapo John akamwambia, Rebeka, wewe ni mke wangu, ila unafanya mambo kinyume na mimi. Kwa kweli nimechukizwa sana. Hivyo kesho nitakurudisha nyumbani kwenu ili ukajifunze adabu. Rebeka alikuwa kimya tu, kisha John akaendelea kuongea. Unaona ambavyo umejawa na kiburi eh? Kesho nakurudisha nyumbani kwenu. Bado Rebeka hakujibu kitu kwa mume wake na aliamua tu kimya. Basi John akaamua kulala na hata Rebeka pia akaamua kulala pia. Palipokucha tu John akamwambia Rebeka ajiandae ili ampeleke kwao. Na kweli kabisa Rebeka alijiandaa, kisha John akapanda naye kwenye gari lake na kuondoka naye kuelekea kwao. Mama Rebeka alikuwa amekaa na shangazi wa Rebeka wakijadiliana kuhusu swala la Rebeka kumsaidia Jasmine. Unajua mwanao ni mjinga sana mama Rebeka. Yaani ni mjinga sana. Nilimwambia kuwa awe mbali na yule binti, kumbe aliendelea na mawasiliano naye hadi kwenda kumsaidia. Ni mpuuzi. Mpuuzi mtupu kabisa. Ila sijajua ubaya wa kumsaidia. Ubaya upo. Utamsaidiaje mtu usiyemfahamu? Mwanao ni mpuuzi sana. Mara ghafla alishangaa kuona gari la mume wa Rebeka likiingia pale. Kisha akamwona Rebeka na mume wake. Basi walisogea na kuwasalimia na kuwakaribisha ndani. Mume wa Rebeka akawaambia, nimemrudisha Rebeka hapa ili aweze kujifunza, ajue namna ya kuishi na mume. Rebeka akasema, kuishi gani na mume? Mwanamume unatoka na rafiki yangu, unalala nje na nyumba yako bila hata kunitaarifu, na ninakuta na rafiki yangu huwezi kusema. Shangazi ya Rebeka akamzuia Rebeka na kumwambia, Rebeka, huwa haongei hivyo na mwanamume, hupaswi kumuuliza hivyo. Mume wa Rebeka akasema, yaani huyu Rebeka akili yake ni sifuri kabisa, ameshinda hata kuniuliza vizuri kuwa ilikuwaje. Mimi nilikuwa kufuatilia swala lake la kazini kwa kupitia rafiki yake. Ni kweli juzi sijalala nyumbani, ila ni sababu ya kazi, na hiyo sio sababu ya yeye kuninunia mimi kamwe. Na hiyo sio sababu ya yeye kuninunia mimi kama mumewe. Anapaswa kuniuliza kwa ustaarabu na sio kwa namna yake. Na kuacha kwenu mpaka ajifunze tabia, na sitokuja kumchukua, ila akiona amejirekebisha basi arudi mwenyewe nyumbani. Kisha John akainuka na kuondoka zake. Kwa kweli shangazi wa Rebeka na mama yake walianza kumsema sana Rebeka kwa ajili ya jambo hilo ambalo lilikuwa limetokea, maana yeye ndo aliyeonekana kuwa na matatizo zaidi. Msikilizaji, ingawa Rebeka alirudishwa kwao, wazazi wake walimsema sana, ila hii haikumaliza jaziba yake, kwani aliamua kuwapigia simu Rose na Leila na kuwaeleza kila kitu ambacho kimetokea. Hivi ninavyokuambia Rose, nimerudishwa nyumbani mimi sababu ya Aileen. Kweli kabisa Aileen wa kunichukulia mume. Kanichukulia kazi, kaona haitoshi, hadi kanichukulia mme. Kweli nimeumia sana jamani, rafiki zangu. Usijali Rebeka, tutaenda kuzungumza na Aileen, ingawa tunajua wazi sio rahisi kwa Aileen kufanya jambo kama hilo. Ni ngumu sana, Hawezi kukusaliti wewe rafiki yake Rebeka. Jamani, sijawadanganya kabisa. Irene ni mbaya sana, ni msaliti tena hafai. Pole sana Rebeka. Basi Rebeka alimaliza kuongea na rafiki zake, kisha mama yake akamfuata na kumwambia, Rebeka mwanangu, unajua hata mimi sipendi ambavyo una mawazo namna hiyo. Naomba leo twende tukamuone huyo mdada uliyemsaidia, au unasemaje? Sawa mama, ila kwa nini umetaka kwenda kumuona? Hilo jina lake mwanangu, nahisi kama ni mtu ambaye ninamfahamu. Sijui lakini ila nina hisia hizo. Naomba twende tukamuone tu. Sawa mama, hakuna tatizo. Basi Rebeka na mama yake wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa Jasmine. Rebeka hakuweza kuwasiliana na Jasmine maana namba za simu zilikuwa hazipatikani. Kwa hiyo walienda hivyo hivyo. Rebeka na mama yake walipofika kwa Jasmine, walikuta Jasmine ametolewa vyombo vyote nje, huku mama mwenye nyumba akionekana kumtukana sana Jasmine. Si Rebeka wala mama yake ambaye alilielewa jambo lile, ila walimuona tu Jasmine kajiinamia akiwa analia na mtoto wake mikononi. Basi Rebeka akamsogelea na kumuuliza, nini tatizo Jasmine? Kodi imeisha, mwenye nyumba amechoka kunivumilia, kanifukuza, hata sijui nitaenda wapi. Jasmine aliendelea kulia, kisha Rebeka akamshika bega na kumwambia, pole sana Jasmine. Jasmine akainua kichwa na kumuona ni Rebeka. Basi akamwangalia huku akisema, kumbe ni Rebeka, umekuja, umekuja Rebeka. Nafurahi kukuona, ila sina bahati ya maisha mimi. Mama yake Rebeka alikuwa amesimama tu akimwangalia, kisha akasogelea na kumuuliza Rebeka, huyu ndiye Jasmine? Ndiyo mama, ni huyu. Basi mama Rebeka aliinama chini na kumwambia Jasmine, pole sana. Kwa hiyo matusi yote hayo anayokutukana mama mwenye nyumba ni sababu yako? Ndiyo mama, ameondoa kila kitu changu ndani. Basi mama Rebeka akamsogelea mama mwenye nyumba na kumsalimia, kisha akamwambia, ila sio vizuri hivyo. Nyumba ni yangu, ni jasho langu, sina undugu na wewe Jasmine. Hajachangia hata tofali hapa, alafu anataka akae bure, ni nyumba ya baba yake hii. Simtaki, naondoke hapa. Mama Rebeka akapumua kwanza na kusogea alipo Rebeka na Jasmine, kisha akamuuliza Jasmine, una pa kwenda? Jasmine akainama na kutoa machozi, kisha akasema, sina pa kwenda mimi, sijui hatima yangu mimi, nateseka sana, nateseka sana mama Rebeka, nateseka sana mama. Mama Rebeka alijikuta akiingiwa na huruma, kisha akatuma mtu kuwatafutia usafiri na kuondoka hapo na Jasmine kuelekea naye nyumbani kwake. Mama Rebeka akiwa na Rebeka pamoja na Jasmine walifika nyumbani kwake na kumkaribisha Jasmine ambaye alishukuru sana. Muda huu shangazi wa Rebeka hakuwepo, kwa hiyo mambo hayakuwa mengi sana. Waliingiza vitu vya Jasmine, walimtafutia chakula na kumpatia, kwani alionekana kuwa na njaa sana. Kwa kweli mama Rebeka alionekana kumhurumia Jasmine. Baada ya Jasmine kupata chakula, alionekana sasa kuwa hata na nguvu ya kumnyonyesha mtoto wake. Basi mama Rebeka akamwambia, unaonekana upo kwenye matatizo sana Jasmine. Ni kweli nina matatizo sana. Una ndugu Jasmine? Jasmine aliinama chini na kutoa machozi kisha akasema, nilipokuwa mdogo nilikuwa naishi na bibi yangu, ila mama yangu alikuwepo pia, sema alikuwa akiishi eneo lingine, ndo alikuwa amepanga huko. Sina baba mimi na sijabahatika kumfahamu baba kabisa. Mama yangu alikufa katika mazingira ya kutatanisha sana, ila nilikuwa namuona mama kwenye ndoto kuwa amechukuliwa na majini. Basi nilikuwa nasema na nilionekana ni mtoto wa ajabu sana kiasi kwamba kuna watu hawakupenda kuwa pamoja na mimi.
Toka kifo cha mama yangu na maisha yangu yalibadilika sana. Sikuwa na raha kabisa, ila niliendelea tu hivyo hivyo. Nikaishi na bibi yangu, ila naye alipata maradhi na kufa. Niliumia sana moyo wangu. Hapo nikachukuliwa na mama mkubwa, yaani dadake mama yangu, na kuanza kuishi naye. Mwanzoni tuliishi vizuri hadi pale baba mkubwa alipotaka kunibaka, nikafukuzwa, kwani mama mkubwa alisema nimekuwa sasa nafaa kujitafutia maisha. Sikuwa na elimu wala nini. Basi nimehangaika tu nikiishi kwa marafiki, ila kwa bahati nikapata kazi za ndani, nikawa nafanya huko na kujiingizia kipato, huku nikiwa na malengo mengi tu ya maisha. Alafu nikapata mchumba ambaye nikadumu naye kwa kipindi kirefu sana, ila nilipopata mimba yake akanitelekeza, ndo nikaanza kuhangaika zaidi na maisha. Nafanya kazi na mimba, nafanya kazi gani na mimba? Elimu yenyewe sina, nahangaika tu hadi leo nimechokwa pale nilipokuwa nimepanga, nahangaika na mwanangu, hata sijui kinachoendelea kwangu mama. Msikilizaji, Jasmine alikuwa akilia. Mama Rebeka alimsogelea karibu na kumbembeleza, kisha akamwambia asijali, wataishi pamoja hapo. Lakini akamuuliza, mama yako alikuwa anaitwa nani? Jina lake ni Saida. Mama Rebeka akamkumbatia zaidi na kumwambia, Jasmine, usijali, kwa sasa utaishi hapa hadi utakapotengemaa kimaisha. Naomba sasa unione kama mama yako. Kuna siku nitakueleza vizuri, ila nione kama mama yako. Kwa kweli Jasmine alishukuru sana kwa ukarimu aliopewa na mama Rebeka pamoja na Rebeka mwenyewe. Aileen kama kawaida alipomaliza kazi zake alirudi nyumbani kwao, ila leo alimkwepa John, hakutaka kupanda kwenye gari lake. Basi alipofika kwao aliwakuta rafiki zake wakimgoja, Rose na Leila. Akawakaribisha nao wakaanza kumsema pale. Kweli kabisa Aileen, wewe wa kumfanyia hivi Rebeka? Wewe Aileen wa kuchukua mwanamume wa Rebeka? Jamani, msiongee kwa nguvu, hebu twendeni kwanza chumbani kwangu. Basi wakaongozana naye hadi chumbani kwake na wakaendelea kumsema. Jamani, mimi sijamchukua hata mume wa Rebeka, ila tu ni Rebeka ndo aliyenifikiria vibaya mimi. Kakufikiria vibaya kivipi? Unajua Rebeka akarudishwa nyumbani kwao, unajua hilo? Yaani miezi mitatu tu ya ndoa tayari rafiki umeshaenda kuharibu. Hujishtukia Aileen. Sijui hata niwaeleze vipi ili mpate kunielewa. Mimi siwezi kabisa kumchukua mwanamume wa Rebeka. Mara simu ya Aileen ikaanza kuita. Basi Aileen akaanza kuitoa kwenye mkoba wake, ila kuna karatasi ilianguka na hii karatasi ikaokotwa na Rose huku akiisoma kwa nguvu. Pindua meza. Aileen alishtuka, hata simu hakupokea. Hata simu hakupokea tena na kumwangalia Rose huku akimuuliza, umesemaje Rose? Nimesoma ujumbe uliopo kwenye karatasi yako Aileen, unataka kupindua meza. Meza gani? Leila akadakia. Apindue meza mara ngapi? Kama kesha mchukua mwanamume wa mwenzie, unadhani apindue meza gani sasa? Ndio kesha ipindua tayari, mwenzie kaanguka. Nilimuona shangazi mtu mbaya sana, ila kumbe kweli sisi marafiki ni wabaya. Aileen akamnyang'anya Rose hiyo karatasi na kusema, mnajua mnaweza kumhukumu tu mtu bila kujua undani. Sasa pindua meza ndo nini? Hebu acheneni na hayo mambo ya Kiswahili huko. Sina mahusiano na mume wa Rebeka. Ni hivyo tu na hakuna la zaidi. Rose na Leila wakatazamana, kisha Rose akamwambia Aileen, kama ni hivyo, unaonaje tukienda kuongea vyema na Rebeka? Hata ukumuomba msamaha kwa kufikiria vibaya. Sio vizuri kuvunja ndoa za watu, Aileen. Sawa, nipo tayari, ila mwisho wa wiki itakuwa ni vizuri kutokana na ubizi wa kazi yangu. Sawa, sisi tutakufuata ili tuende wote huko kwa kina Rebeka ukaongee naye vizuri. Msijali, hata mimi mwenyewe naenda. Siwezi kumsaliti Rebeka, ni rafiki yangu sana. Basi wakakubaliana naye hapo na kufurahia kwa Aileen kuwaelewa.
Usiku wa leo wakati Aileen alipokuwa akijiandaa kulala, akapigiwa simu na John. Basi alipokea, kwani alijua ni John tu anapiga, na pia alihitaji kumuuliza kuhusu Rebeka. Za kunikimbia leo Aileen, ukutaka nikurudishe kwenu? John, kwa kweli sipendi, hata ile siku nimelala na wewe sikupenda kabisa. Sio akili yangu ile. Siwezi kumsaliti Rebeka, ni rafiki yangu, siwezi kumfanyia baya hivyo. Acha zako Aileen, mimi nakupenda wewe. Uwezi amini ile siku inanijia muda wote kichwani. Wewe Aileen ni mwanamke wa pekee sana. Sitaki John na sijapenda kabisa. Umemfukuza Rebeka nyumbani kwako, sijapenda. Sijamfukuza, ila ni kiburi chake ndio kimemuondoa hapa. Ni ngumu sana kwa mwanamume aliyekamilika kuishi na mwanamke kama Rebeka. Simwezi kabisa yule, ndio maana nimemrudisha kwao. Wewe ndio chaguo langu Aileen. Mimi nakupenda wewe. Sitaki, mrudie mke wako. Kisha Aileen akakata simu na kujisemea, hapa natakiwa kuwa na msimamo, maana nikisema nimsikilize mama atanipoteza kabisa, sababu hata ajali kabisa kuhusu urafiki wangu na Rebeka. Kisha Aileen akaamua kulala zake. Shangazi wa Rebeka alifika mapema kabisa kwa kina Rebeka, ila alipokaa na kugundua kuwa kuna mgeni, akamuuliza mama Rebeka ambaye alimuelezea kuhusu Rebeka kukutana na Jasmine. Kwa kweli shangazi alichukia sana na kusema, hivi wewe na huyo mwanao mna akili gani nyie? Mbona akili zenu ni mbovu? John kagombana na Rebeka sababu ya huyo. Rebeka alienda kumsalimia bila kumshirikisha. Mikosi mingine inaweza kumpata mtu kwa kumsaidia mtu mwenye mikosi. Hapana wifi, usiseme hivyo. Kwa sasa ni mimi niliamua kumsaidia Jasmine. Sawa, ni kwa nini umeamua kumsaidia? Mama yake alikuwa rafiki yangu, siwezi kumtupa huyu binti. Shangazi akatulia kidogo na kumwambia mama Rebeka, sikia nikwambie kitu, huyu Jasmine ni binti mkubwa, alitakiwa kuwa na mume wake na kutulia naye, ila kukaa naye wewe hapa sijakubali kabisa mimi. Sasa kama unaamua kumsaidia, kwa nini usimpatie kodi akapange? Ukipata vishilingi viwili vitatu utamsaidia huko akiwa kwake. Kwani wifi, una shida gani wewe? Nina watoto wawili tu, Rebeka na mdogo wake Ronald. Ha? Hapa nyumbani wote hawaishi. Hapa nyumbani wote hawaishi na mimi. Rebeka kaolewa, Ronald anasoma na hata hana mpango wa kuishi na mimi. Kwa nini muondoe Jasmine? Mwache aishi na mimi, anipe kampani kidogo, na huko mbeleni nitafikiria hivyo. Kwa hela gani nilionayo kuweza kuhudumia familia mbili mbalimbali? Mwache akae hapa hapa. Aha, wewe ndio umekuwa mwenye maamuzi na hapa eh? Sawa. Kisha shangazi akaondoka bila hata kuaga. Alionekana wazi kuwa amechukia sana. Rebeka alikuwa akiongea vizuri sana na Jasmine na muda mwingine alikuwa akimsaidia mtoto wake kumshika. Muda huu Rebeka alikuwa amemshika mtoto wa Jasmine, mara akapigiwa simu na mama mkwe wake. Basi akapokea na kuongea naye. Wakati wanasalimiana, mama mkwe akasikia sauti ya mtoto. Basi huyu mama akamwambia Rebeka, "Wow, Rebeka tayari una mtoto jamani? Umembeba mjukuu wangu, nimefurahia sana, nataka kuja kumuona." Rebeka alitulia kidogo kimya, huku akijisemea moyoni, huyu mama ana wazimu nini? Ni kichaa au? Kisha akamjibu kwa sauti, mama, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, bado sina mtoto mimi. He, unasubiri nini Rebeka? Naomba umzalie mwanangu, ninahitaji mjukuu Rebeka. Usiku nimeota kuwa mjukuu wangu kazaliwa. Na kupigia simu nasikia mtoto analia. Nikajua ndo mjukuu wangu jamani, naomba unipatie mjukuu Rebeka. Mimi nitakuona kipindi ukiwa na mjukuu wangu. Rebeka akatulia kidogo kisha akajibu, sawa mama, Mungu atatenda. Sawa mwanangu, ila sasa hivi mimba yako ina miezi mingapi? Si imekuwa kubwa eh? Rebeka alimsonya mama mkwe wake kimoyomoyo huku akisema, huyu mama mkwe ni kichaa. Kisha akajibu, hapana mama, bado sina mimba. Hadi leo Rebeka, jamani. Nitakupigia tena ukiwa na mimba. Kisha simu ikakatika. Rebeka akapumua na kusema, hivi mama mkwe kama huyu ndio mpelekee matatizo yako ya ndoa? Atakushauri nini huyu wakati ana matatizo ya akili? Sijapata kufikiria kabisa kama kuna mtu mwenye ndoa ya miezi mitatu kama mimi na kuzaa mtoto kabisa. Anadhani mimba inabebwa kwa siku moja. Mama kichaa huyu, lo. Basi akaendelea zake kumbembeleza mtoto tu, maana hakumwelewa mama mkwe wake kabisa.
Msikilizaji, kwa upande wa Aileen, Aileen alienda kazini, ila swala la Rebeka lilimuumiza kichwa kwa kweli, huku akijisemea yeye mwenyewe, sasa itakuwaje? Naona nikisubiri hadi wikendi siku zitakuwa zimeenda sana. Sijui niende leo nikaongee naye, ngoja leo niombe ruhusa ya kutoka mapema. Basi Aileen moja kwa moja alienda kwa mkurugenzi Mr. Isaya, ambapo alipomwomba ruhusa aliruhusiwa vizuri tu. Basi akaendelea na kazi zake kama kawaida. Kweli kabisa, kwenye mida ya saa 9 alasiri Aileen akafunga kazi zake na kuondoka hapo ofisini kwa ajili ya kumwahi Rebeka na kupata kuzungumza naye, huku akiwaza cha kumwambia. Nitamwambia Rebeka mimi sina mahusiano na mume wako, nitamshawishi aweze kurudi kwa mume wake maana. Basi Aileen alishuka stendi na moja kwa moja aliongoza kwa kina Rebeka. Alipofika nyumbani kwa kina Rebeka alishtuka sana, kwani alimuona Jasmine akiwa nje anafua. Alishtuka na kushangaa sababu huyu Jasmine ndiye aliyemkabidhi karatasi ya Pindua Meza. Msikilizaji, sasa hapa ukiwa Aileen wewe utafanya nini? Utarudi? Mimi ningekuwa Aileen sijui ningerudi tu. Haya mambo ni magumu. Msikilizaji, tukutane kesho sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Pindua Meza. Tunaitwa Sumai Salum, kwa heri.